Kwa sababu wao walikuwa wanasubiria mechi ya juzi kwamba Simba akiteleza tu, maana kule ndiko waliko kuwekeza nguvu kwamba huko akiteleza Simba hapo sawa. Sasa wameona Simba wamecheza, sasa ndio wamewapa nguvu wao kwamba na nyie chukueni hatua.
Kumbe
Ila pale mechi ya juzi ilikuwa penalti mbili, penalti moja, kadi nyekundu moja na kwa Simba moja. Sema kwamba mwamuzi aliteleza.
aliteleza bahati mbaya.
Bahati mbaya aliteleza.
Ile ni makusudi ama kutokuona ama ni aje?
Ndio waamuzi wa kibongo, hatuwezi kukataa.
Maelekezo?
Ndio waamuzi wa kibongo walivyo, sio maelekezo, ndio waamuzi wa kibongo walivyo.
Hakuna maelekezo pale.
Hakuna maelekezo, kila mechi wanaboronga.
Yaani si faulo kabisa, unaona kwamba hii ni faulo tu, yani kwamba ile si faulo kwamba nipulize filimbi, nitoe kadi na penalti sasa, yani inakuwaje?
Ni sawa, maana wakina Kayoko wako wengi, wakina Kayoko wako wengi, wakina Arajiga wako wengi. Kwa yale sio maelekezo wala nini. Ndio waamuzi wa kibongo walivyo. Kila kukicha wanaboronga mechi.
Ndio waamuzi kumbe. Kwa hiyo waamuzi hawa wanaweza kaa labda wanalipwa hela ndogo sana mzete, ndio maana wanafanya vile.
Hapana, haya tu ni haya, wakati mwingine ni maelekezo.
Kwa hiyo unavyoona kabisa unakuta bwana ni maelekezo, lazima huyu ashinde.
Mimi naweza tu nikasema kwamba ni maelekezo, kwa sababu haya si makosa ya mara moja au makosa ya bahati mbaya, makosa ya kujirudia rudia. Sasa kama ni makosa ya kujirudia rudia, ina maana wale bodi wanaosimamia huu mpira hawayaoni na wanayaona, na timu kweli zinalalamika, kila timu inalalamika juu ya swala kama hili, na hata wakati mwingine timu zinapoamua hata kujitoa, mimi nasema ni halali, kwa sababu kila tunapolalamika hatusaidii chochote, hatuhudumiwi chochote, hawaangalii lolote wakubwa wanaosimamia mpira. Sasa kuna maana gani sasa? Ni kweli hata mimi ningesema tu hilo kwamba ni bora hata kama wakijitoa ni sawa, labda ndio wataona kwamba kweli tulichokitenda ndicho sicho.
Unaunga mkono kujitoa.
Mimi naunga mkono,
Unaona ni nzuri hiyo.
mimi naunga mkono kabisa.
Sio kwamba tunaua mpira.
Anayeua ni huyo anayeongoza mpira ndio anayeua, sio hizi timu. Hizi timu zinataka haki. Kikubwa timu hizi lengo lake kinachotaka tu ni haki. Sasa kama kinataka haki na haki haipatikani, kuna maana gani sasa kama sio kuua mpira? Anayeua ni huyo anayesimamia bodi, anayesimamia mpira.
Bana, sio mchezo. Singida Black Stars wametikisa kiberiti sasa. Kimesikika. Na kuna watu wanaweza kusema hata wasicheze hata mechi ya kesho. Umesikia wako Singida.
Naam. Nimesikia.
Wanaweza wasicheze hata mechi ya kesho.
Ah.